Kwa sasa hivi idadi kamili imeweza kutolewa ya watu walioweza kuathirika na ajali ya ndege iliyotokea hapo jana. Ni kama masaa 13 yaliyopita ambayo ajali hiyo imeweza kutokea mjini Toronto, airport kuu pale ya mji wa Toronto. So hizi hapa ni baadhi ya shuhuda zimeweza kutolewa na watu, lakini pia kutokea kwa taarifa za ndani za timu ya uokoaji wameweza kutoa idadi kamili ya watu ambao wameweza kuharibika, lakini mpaka sasa hakuna vifo na majeruhi ndio wengi zaidi. Amesema kwamba watu 18 wameweza kujeruhiwa wakati ndege ya Delta Airlines ilipotua alasiri ya leo katika uwanja wa ndege wa Toronto Pearson. Majeraha yalikuwa madogo, maafisa walisema. Wafanyakazi wa dharura waliwaondoa abiria kutoka kwenye ndege iliyopinduka na kuhudhuria eneo la ajali. Watu 80 walikuwa kwenye ndege hiyo, utawala wa shirikisho la anga ulisema. Jumla ya 76 walikuwa abiria na wanne walikuwa wafanyakazi wa Delta. Yes, hiyo ndo ripoti kamili ambayo imeweza kutolewa. Kwa hiyo mpaka sasa hakuna kifo ambacho kimeweza kutokea, lakini inasadikika watatu wapo mahututi ambao wameweza kupata majeraha tofauti tofauti na wengine wamepata majeraha makali. By the way, hali halisi kama unavyoona kwenye video hiyo ni kwamba kulikuwa kuna hali ya snow ambayo ilipelekea ndege hiyo kuweza kutereza na kuweza kupinduka kichwa chini miguu juu. Mimi ni Mr 911. Salia hapa hapa Alobo Vibes TV.
Line up 23, I might take a minute. Oh, fuck! Oh, fuck! Oh, no, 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 no. Oh, that's... Tower, you're seeing this airplane just crashed in 23. Oh my God. Oh my God.
Drop it. Come on. Don't take no video. Put that phone away. On
No. Holy fuck. Holy fuck. Holy fuck. Oh my fucking God. Yo, I was just on this fucking plane. Oh my God. Yo, I was just on this fucking plane. Holy fuck.